Naam, na kuna swala hapa lilikuja zamani na tumeshalijibu, sijui mwenyewe labda hakupata jawabu pengine, lakini hakuna ubaya kulirejea, labda jawabu haikumfika. Anasema, salamu alaikum, naomba kuuliza, mimi nafanya kazi bandarini, nina saini document tofauti na kuruhusu mizigo itoke, na kuna muda zinakuja pombe pia natakiwa kuziruhusu kutoka. Je, sipati dhambi kutia saini zitoke nje pombe, yani ziingie ndani ya nchi? Jawabu unapata, usipate vipi? Unapata dhambi, huruhusi kufanya hivyo. Laana Allahu al-khamr wa hamilaha wal mahmula ilaiha wa asiraha, yani ila akhir hadithi. Hadithi imekushana watu wote, wabaiaha, mushtariha, washaribaha. Pombe imelaniwa na watu wenye kuishughulikia, kuanzia mwenye kuibeba akaipeleka pahala, mwenye kuinywa, mwenye kuibeba akapelekewa, mwenye kupelekewa, mwenye kuuza, mwenye kununua, mwenye kukamua, yote pombe imelaniwa. Na kwa hivyo watu wahadhari, hasa kama siku hizi watu wanauza dini yao. Mtu anakwenda kufanya kazi katika ndege, kufanya kazi katika ndege huna budi, lazima upeleke pombe. Sasa wewe maisha gani hayo? Kuchuma mali yako yote katika nini, unapoteza maisha yako yote unayapoteza katika kazi kama hiyo, halafu unakuwa mambo yote, chakula chako chote haramu, mambo yako yote haramu, pesa yako huwezi kuendea Maka, haina faida yote, yani kazi bure, yani unachokifanya. Kwa hivyo watu wajiepushe na mambo kama hayo, hili halifai. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.